Assalamu alaikum, hi loves, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika kachori za nyama tamu sana. Hizi kachori ni tamu, sio kwa muonekano tu, mpaka ndani kila kitu kina ladha hapo. So kwenye dishi lako weka viazi ambavyo umevichemsha kama hivyo vyangu, unafaa uvimashi vikiwa moto, kwa sababu vikipoa havitabondeka vizuri. Alafu mimi huwa napenda sana kutumia kisimbo ama kifimbo ama ule mti ambao unapondea kwa kinu. Mimi naona huwa vinavurugika vizuri kushinda ukitumia masha. I don't know, but kila mtu ana maoni yake. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho uweze kujifunza na uweze kupata tips za kila aina za jikoni. Sawa loves, eh? Na pia kama haujanifollow Instagram na TikTok natumia Dida Shapes Kitchen, hakikisha kule unanifollow. Na pia nawatakia saumu makbul, na nashukuru sana kwa mirejesho mnayonitumia kule WhatsApp na pia Instagram. Endeleeni kunisupport hivyo hivyo, na pia hii video kama umeipenda like, share na pia subscribe. So hakikisha viazi vyako umevivuruga vizuri kama hivyo vyangu vitakavyokuwa hapo mbeleni, vinafaa viwe smooth, ha? Na unafaa wakati umechuja maji, yani uchuje maji yote, na pia umevichemsha na chumvi. Chumvi unaweza tu kuweka kiasi cha viazi vyako. Hapo unaweza kukisia tu kwa sababu wengine wanaweza chemsha hata viazi vinne. Lakini kwa mimi hapa leo nimeweka kijiko cha chai cha chumvi. Sawa, unafaa ukifanya hivyo, yani iwe ukifanya kama duara iwe inafanyika kwa uharaka. Weka kitunguu maji kiwango unachopenda, usiweke kingi sana, unaweza kukigrate ama ukakata vidogo vidogo. Weka nyama ya sambusa ama nyama ulioipika. Hii siku mimi nilikuwa nimepika sambusa za nyama, so nikatoa kabisa kule nyama nikaweka na huku. Nilikuwa najaribu tu nione itakuwaje. Nikaweka na dania, nikaweka na pilipili manga, nikaweka na paprika, pia nikaweka na curry powder. Sawa, utaongezea na chumvi na ndimu, sio lazima, lakini bora ukiweka ndimu italeta ladha ingine nzuri sana, ina kitakuwa na uchachu chachu. Sawa love, so kwa kufanya shape unafanya kama hivyo, unapaka mikono mafuta alafu unafanya shape zako. Usifanye kubwa sana na usifanye vijidogo sana, utaharibu. Inafaa iwe kama hizo zangu ama zaidi kidogo, zisikuwe too big, manake zitakusumbua wakati wa kugeuza jikoni. Hizi unaweza kutengeneza pia za kuuzia watu, yani kama za biashara, vyovyote vile utakavyopenda. Usiseme nini kachori zangu zimeyeyuka kwenye mafuta wakati video haujaiangalia mpaka mwisho. Haziwezi kosa kuyeyuka kwa sababu wewe umeshaona mahitaji ukaenda ukatengeneza kule kuchoma ukaona choma ka viazi. No way, haiwezi enda hivyo. So utafanya shape zako kama hivyo. Alafu wakati kama huu, yani kama kuna kitu nimeweka hapa unaona haujapenda usiweke. Unaweza pia kuweka pilipili mbichi zile umekata ndogo ndogo. Na viazi vinafaa viwe viko smooth. Usiweke kitu yani kizima kizima hapo, utaharibu. Umeona tukifanya mduara wetu, yani duara letu linatokea vizuri smooth, inafaa iwe hivyo. Alafu kama unaona hiyo shape inakusumbua, sijui utafanya shape gani, lakini hii ndio naona ni rahisi sana. So usiwe na haraka kumaliza, make sure unatengeneza shape zako ziwe kama hivyo. Unaona hakuna kitu ambacho kimesimama simama. Dania yenyewe ama hayo majani ya coriander leaves nimekata madogo madogo na sikukata na miti yake, nimekata tu majani. Sawa, so utachukua dishi lako ama bakuli lako, weka unga ngano kikombe kimoja, utaweka chumvi, utaweka rangi ya yellow food color, yeah. Alafu utaweka na turmeric powder. Sawa. Kisha ika kama hivyo utaanza kutumia maji, utengeneze unga wako, usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana. Unafaa uwe kama huo wangu utakavyokuwa hapo. Na pia tutaweka kitunguu saumu. Unachukua kitunguu saumu kimoja alafu unakikata into cubes ndogo ndogo. Nyanyangu anapenda sana kufanya hivyo. Na nakumbuka siku nikiolewa akaniambia ukitaka viazi vyako vinukie vizuri katika ule unga wako, make sure unakata kata hivyo vitunguu saumu ama una grate huwa, yani ukikaanga ni mtaa wa pili wanasikia, na ndio mambo ya Uswahilini. Yani nyumba ikiwa na Uswahili lazima hayo mambo yatokee. So kitunguu changu nikikata into cubes, yani ndogo ndogo, alafu nikachanganya kama hivyo, ka confirm chumvi iko sawa, uzito unafaa uwe kama hivyo. Bandika mafuta yako hakikisha yanapata moto vizuri sana, yani yawe yamepata moto. Utatumia skiwa ama utatumia kitu chochote kile cha wewe kuhakikisha kuwa yani mafuta yako ni moto. Kama hayako moto basi hata yani kachori zako zitavurugika hapo, na hatutaki zivurugike. Kama umeona rangi yangu ni kidogo unaweza kuongeza, na kama umeona rangi yangu ni nyingi basi unaweza kupunguza. Yani kwa recipe zangu huwa silazimishi chochote. Na pia bado kama umeona nimeweka too much of, yani too much of something, kama umeona nimeweka kitu ambacho hupendi ama nimekiweka kwa wingi usiweke. Yes. Yeah. Alafu pia bila kusahau kwenye ule mchanganyiko wetu wa viazi tuliweka na kitunguu saumu ambacho tumekigrate ama ambacho tumekiponda, ndio. Sawa, tumeweka kwa ajili ya yani inasaidia tu kuleta harufu nzuri. Yani unakigrate alafu unakiweka. Wakati unaweka dania, wakati unaweka hizo spices pia, wakati unaweka kitunguu maji, unachanganya vizuri, alafu utaendelea na hatua ya kufanya Balls zako, ya tunaziita balls, eh. So ukishaziweka motoni kama hivyo, unazigeuza. Usijaribu kuziwacha, maanake viazi vyako na nyama yako imeshaiva. Na kama hii nyama hujui utengeneze vipi, unaweza kununua nyama robo tu ukaitengeneza kama nyama ya sambusa. Nitaweka link zake hapo kwenye description box, mtaweza kuona. Alafu inshallah soon tutaletea recipe nzuri sana ya sambusa na rahisi sana. So yani hii channel yangu ikalie tu karibu karibu, usikae mbali nayo sana. Sasa kama umeona kuweka na kijiko ni tabu, usipate tabu, tumia tu mkono. Tumia mkono. Chota kama hivyo, ukiweka bora tu usichomeke, kwa makini sana. Sawa. Alafu ukiweka unanyunyizia hivyo unga kwa juu ndio isipate yani kuwa empty sehemu moja. Ukishaweka kama hivyo usiziweke nyingi sana, geuza geuza geuza, alafu uwe tayari unaweza kuzitoa. Sawa. Alafu pia nashukuru sana kwa feedback zenu, by the way, zinanipatia nguvu na morali ya kuweza kuwaletea video kila siku. Please, kama ni mara yako ya kwanza, subscribe na like hii video na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Alafu pia usahau kucomment lovies, yani kachori hizi zilikuwa tamu sana. Kama unapenda pilipili basi uweka pilipili na utaenjoy, manake ziko na full flavor, yani ndani zina utamu wa hali ya juu. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah, nawatakia Ramadhan njema na saumu makbul. Allah takabali saumu zetu, amin. Bye bye.